And in-person worship shall not include congregants under the age of 13 or above the age of 58.
Chief General Commander.
Eh?
Umewatch TV of late?
Nilikuwa naangalia jana usiku. Hata wamama kumbe mnabiwa namna hii. Wamama wa Amerika wanabeba ma TV na wanakimbia. Hey!
Ah, wacha uruka story, siongelee hiyo. Naongelea hotuba ya rais kuhusu kufunguliwa kwa makanisa.
Hii kisirani yote mko nayo itaisha.
Sasa kisirani gani? Alisema watu above the age of 58 ndio hawezi ingia kanisani. Hiyo wewe iko affect?
Inani affect. I'm 67 years.
Ati 67? Kumbe wewe ni uzee ndio wewe inakusumbua.
Wewe ni mtu mjinga.
Amekuwa kama nyang'au.
Sasa Uhunye anataka nyinyi wazee mfanye aje?
Anataka tuabudu juu ya miti. Anataka tuabudu kwa mto. Anataka tukae kwa nyumba.
Lakini hata hiyo haifai kukushtua. Biblia inasema you can worship from anywhere.
Watu walevi wanalala wakinywa pombe wanakuja kusema how the service will be conducted. It can't work like that.
Ashindwe na Mungu, shetani mshenzi.
We Uhunye tulia, wazee wanaweza fanya hivyo kukas. Tulia.
Hey.
Chief General Commander.
Eh?
Juu mimi miaka yangu inanikubalia nikuwe kanisani, wewe usikuwe na stress. Mimi nitakuja na mtu wa kuhubiri, alafu mimi nitakuwa nakota sadaka.
Hiyo haiwezi kuwako mimi nikiwako dunia hii.
Sasa wewe utafanya aje?
Hiyo sikushtue kabisa.
Option number 2 na ndio the last. Cheza na M-Pesa, niende niwatetee.
Tutetewe nini?
Mimi nitaenda kuambia Uhunye asongeshe miaka from 58 to around hapo 67 katikati ukuwe ndani.
Tunaongea nini? Am I drunkard? Am I mental? Am I sick?
Wewe ni ati hutaki kurudi kanisani ama ni nini?
Kwa nini tutetewe kwa government? Kwa nini? Kwani government wao si wa Kristo?
Sijui Uhunye ni Mkristo, mimi naenda kumuona na Biblia.
Ah, iwe wacha hiyo. Ama ni game unategeza kukula pesa ya watu.
Kama wewe hutaki nikutetee, sema nitatetea wengine.
Mimi usinitetee. I'm not in that kutetewa.
Unajua mimi naona ni kama unaona mimi sina uwezo wa kukutetea.
Wewe huwezi kunitetea, mimi ndio nitakutetea. I'm richer than you. I'm older than you.
Hey.
I'm clever than you.
Unajua unaongeanga tu ovyo ovyo, naona hata huwa hatukupendi.
Sasa kwani mimi wao mnipendi, sina shida.
Ni sawa tu, we Jumapili jipange kuombea kwa miti.
Wajinga. Si mimi husema hata kumbe si King Kaka peke yake anasemaga wajinga.
Uhunye, wazee wa kanisa wamekasirika, wanasema umewakosea heshima.
Yeah? Mimi nilishangaa juzi, na mimi nawaheshimu haswa nikiwa Mkristo.
Kama unawaheshimu basi usongeshe tu miaka from 58 to 70.
Hiyo siwezi.
Kama hiyo haiwezi, basi nifanyie tu favor moja. Kwenda Huduma Center upunguze miaka ya Pastor Nganga from 67 to around 55 hapo. Huyu jamaa aingie kanisani. Sawa basi, kama hiyo unaona ni ngumu pia, basi punguza hadi 58.
Hiyo ni ujinga ya mwisho.
So in short hawezi nisaidia hapo.
Eh.
We pastor, nimetoka kukutetea kwa Uhunye.
Eh? What for?
Close your brown teeth.
We mimi nimejaribu kukutetea lakini amekataa.
Umefanya upumbavu.
Huyu jamaa naye kuongea naye inakuanga ngumu. Ah. Babu, si unitobolee siri, nyi wa Tanzania mna survive aje na hii corona?
Hatutoboi.
We niambie, nataka kuokoa angalau mtu mmoja mbili huku Kenya.
Ukimwokoa mtu mmoja sawa sawa umeokoa watu wote.
Na hata nikiokoa watu wote kuna shida kweli?
Hivyo lami inanisaidia nini?
Juu nilisikia Watanzania wengi huwa wanatamani kukuja Kenya, nitakuleta Kenya.
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Mimi nilisikia Kenya ni kama Amerika kwa Tanzania. Unajua babu, acha nikuambie, sisi huku Kenya mgonjwa mmoja wa corona tunamtibu na 100,000 Kenyan shillings. Nyinyi huko Tanzania mtu akishikwa na corona mnamtibu na tangawizi ya shilingi 20.
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Hapa.
Sikia tangawizi.